Mimi najua Usimpige,
Kuna haja gani ya wewe kuzungumza? Kulikuwa kuna haja gani ya wewe kuprove kwamba ndio nilifanya moja na
Ah, ameprove tayari, amewekwa chini, lazima aongee.
Ile ni ndoa, Zompa, ile ni ndoa, Zompa.
Huyu amepiga simu, lazima aongee. Dada yangu umezingua. Sasa kwa nini umeshindwa kumwomba msamaha mwanaume wako? Yaani wewe unataka kuwa kama yule dada wa wiki iliyopita.
Naanzaje? Ah, naanzaje kukubali kitu kama hicho? Ulithubutuje? Binti ni na roho mbaya sana wewe. Muuaji mkubwa. Unataka nikishachana mume wangu, so what? Unaenda kumuua unataka atakuwa anamtaka mume wangu.
Usimpige, usimpige, usimpige bwana, usimpige.
Atakuwa anamtaka mume wangu huyu mtoto. Yaani kitu cha kuchukua simu na kuanza kumpigia mume wa mtu. Nilikuchukulia kama mtoto wangu.
E bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, kumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana.
Kaja kutafuta hela. Sikia wewe, ushatembea nayo mara ngapi?
Miezi mitatu.
Zungumza kweli, mara ngapi? Sitaki miezi mitatu, mara ngapi?
Huyu hapa alikuwa anaturekodi.
Ah, sitaki mambo kurekodiwa. Umeshatembea naye mara ngapi wewe mjinga huyu?
Brother, nisamehe brother.
Mara ngapi? Mara ngapi? Niambie mara ngapi? Mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano.
Sema mara ngapi? Mara ngapi? Kishajulikana, ongea mara ngapi?
Kila siku ulipokuwa unatuacha, ulivyotuacha tu kila siku.
Kwa kila nikiondoka nyinyi mnafanya kitu.
Wewe madam usimpige huyo. Acha ongea.
Kunivutia ndoa yangu.
Hivi unanijua vizuri. Wewe unanijua vizuri.
Basi mume wangu.
Unanijua vizuri.
Sasa no, usifike huko bro. Usifike huko brother.
Basi mume
Brother, umefanya subira mpaka leo. Mimi nakuomba brother, bora tukamalizie kule tuongee.
Wewe mwanamke.
Kaushie brother. Utajitafutia matatizo mengine bro.
Nenda. Ila chunga mguu wako, mdomo wako, sikio lako, macho yako yasimtafute mimi. Yasimtafute kabisa.
Tazungumza brother, ni bora wewe. Naomba tu maiki brother. Naomba maiki, afu simu yako inaita hapa, diwani anakupigia. Ah, bro matatizo. Ah.
Wewe mwanamke, wewe. Hivi unanijua mimi vizuri?
No, achana naye. Matatizo bro haya, matatizo, achana naye. Achana naye brother. Yeye kama ameshindwa kutambua thamani yake kama mwanamke.
Eti mwanamke. Unasali nini sasa? Eh? Unasali nini? Mbele ya madhabahu unakiri na kutoa ushuhuda kwamba ni mwema. Mwema unatembea na oh, hichi kidagaa. Nashukuru sana, asante bwana.
Brother, mimi nitakuja pale pale nitazungumza. Pale pale nitakuja nitazungumza.
Ila msioe, msioe. Shauri wangu msioe.
Nitazungumza bro.
Nilimwamini sana mke wangu, nilimwamini sana. Nilikuamini ila
Pole sana bro, pole sana. Naomba mic brother, naomba mic. Pole sana brother. Mimi nitakuja tutazungumza, tutaweka sawa.
Sawa.
Yeah, haina shida brother. Ah, nyinyi mnazingua, ni wewe unazingua. Wewe shem lake unazingua, umepata mwanaume anakupenda, anakufanyia kila kitu. Lakini unazingua.
Nisikilizeni nyinyi.
Wewe
Wewe ndio mchonganishi. Unakuja unasikiliza vitu ambavyo havikuhusu.
Nimewatafuta, amenitafuta. Mimi nimepigiwa simu na mwanaume wako yupo huko ananipigia simu mara naomba, alikuwa ananiambia nenda nyumbani kwangu kamfukuze mke wangu mtimue, sitaki akae nyumbani. Yaani wewe saizi unatakiwa usiwepo pale. Alikuwa ananituma nije nikutimue. Mimi nikasema bwana siwezi nikaenda.
Ni wewe mtoto wewe, mshenzi sana wewe.
nikamtimua mwanamke ambaye kaolewa.
Nisikilizeni. Nisikilizeni kwa makini wewe. Wewe geuka, geuka huko. Geuka huko.
Sasa huyu usimpige madam.
Wewe hamuwezi kunivunjia ndoa yangu. Hamuwezi kuivunja ndoa yangu. Ile ni ndoa. Ile ni ndoa nimetoka naye mbali mume wangu.
Lakini kwa nini ulifanya hivyo? Kwa nini ulifanya? Ha? Maana useme eti hao wanakusingizia ni uongo. Yaani kwa nini umefanya? Kama kila kitu unafanyiwa, kila kitu unapewa.
Kuna vitu ambavyo havijui kwenye ndoa. Kuna changamoto nyingi unakuta mtu anapitia kwenye ndoa. Lakini kulikuwa kuna haja gani wewe kwenda kuzungumzia na mume wangu, unamtaka mume wangu. Unamtaka mume wangu.
Huyu roho imemuuma kwa sababu huyu si mwanaume wake, huyu roho imemuuma. Ameumia baada ya kukuona wewe unatembea na mwanaume wake, ndio maana amesema.
Sasa nisikilize. Zompa, hii ni ndoa yangu. Kama uliharibu utaitengeneza. Utatengeneza ndoa yangu Zompa.
Mimi nimeharibu.
Umeharibu, mume wangu ameondoka, sasa inakuwaje?
Mimi nimepigiwa simu na ananipigia simu. Mimi naanzaje kuyajua matatizo kwa ndani ya nyumba ya watu? Migeti yote mliojiwekea pale. Mimi najua usimpige,
Kuna haja gani ya wewe kuzungumza? Kulikuwa kuna haja gani ya wewe kuprove kwamba ndio nilifanya moja na
Ah, ameprove tayari amewekwa chini, lazima aongee.
Ile ni ndoa Zomba, ile ni ndoa Zomba.
Huyu amepiga simu lazima aongee. Dadangu umezingua. Sasa kwa nini unashindwa kumwomba msamaha mwanaume wako? Yaani wewe unataka kuwa kama yule dada wa wiki iliyopita kule.
Sasa naanzaje? Naanzaje? Naanzaje kukubali kitu kama hicho? Ulithubutuje? Binti ni na roho mbaya sana wewe. Muuaji mkubwa. Unataka nikishachana mume wangu, so what? Unaenda kumuua unataka huyu mtoto binti atakuwa anamtaka mume wangu.
Ah, usimpige, usimpige, usimpige bwana, usimpige.
Atakuwa anamtaka mume wangu huyu mtoto. Yaani kitu cha kuchukua simu na kuanza kumpigia mume wa mtu. Nikuchukulia kama mtoto wangu. Ile ni ndoa Zomba, nafanyaje mimi?
Lakini hata kama ni ndoa lakini umezingua, bora hata ungeenda mbali. Yaani kinachoumiza zaidi bora ungeenda mbali. Mara mia.
Wewe kijana wewe, nilikuamini. Hata nikakuamini nikakufanyia vitu vingi. Kulikuwa kuna haja gani unashindwa kufunga mdomo wako? Tunafunga mdomo wako wewe.
Ah, sasa usimfanyie hivyo.
Ile ni ndoa, lakini nataka niwaambie ndoa yangu itasimama tena. Ndoa yangu itasimama tena. Na kuanzia sasa hivi mtajua mnaelekea wapi.
Ah, sasa madam hawa inabidi warudi nyumbani kwao. Ah, nisikilize, yaani usizidishe tatizo, limeshatokea tatizo halikimbiwi.
Watajua wanaelekea, warudi nyumbani wapi?
Sasa kwa sababu tukisema tayari tuanze kuwapeleka peleka mbio mbio, sio wataenda kulala kwa mwenyekiti.
Ndio nasemaje, watajua wataenda wapi. Naenda kutengeneza ndoa yangu. Ile ni ndoa yangu na itasimama.
Ah, mwanaume wako nisikilize, sidhani kama atarudi pale.
Na Zomba nakwambia wewe, siku nilipopigiwa simu nimeshakujua hapa. Utatengeneza ndoa yangu. Utatengeneza ndoa yangu nakwambia.
Unaondoka na maiki yangu, naomba maiki yangu. Nige maiki yangu, usiondoke na maiki yangu. Mimi nitengeneze ndoa vipi? Yaani kila mtu anakuja hapa karibu ndoa mwenyewe hapo ananiambia mimi nitengeneze.
Utaitengeneza. Karibu namna hivyo, ni mchonganishi mkubwa wewe.
Mimi nachonganisha nini nimetafutwa?
Nenda zako kule. Sasa baki na watoto na waoe sasa wote.
Ah, mimi anarudisha nyumbani kwenu, nyeje ndani narudisha nyumbani kwenu. Yaani mimi nikae nao hapa vipi? Tena mkoa nipige simu kwa blaza yako. Nyinyi vitu gani?
Lakini kaka, mimi sitakufukuzwa kazi.
Brother. Naomba ongee nao vizuri brother.
Nakuomba.
Brother, tunawategemea, bila wao hatuishi brother.
Nakuomba. Wewe naye nyamaza bwana wewe. Kaka nakuomba usinifanyie hivyo, mwenzio nategemewa. Kaka please, kaka, kaka, kaka.
Ah, nimeaba. Poa. Ah.
Nakuomba kaka.
Ila yote wewe ndio umekaribu bana.
Niache bwana, yote mimi ni kitu gani?
Ah. Omba utuhurumie brother, tuombe, tunamtegemea brother.
Blaza kaka nakuomba, tunakuomba mwenzako na kaka, kaka mwenzio naogopa nikufukuza kazi.
Mimi namtegemea mjomba wangu mimi. Brother, nakuomba.
Hivyo wewe umelala na mke wako.
Niko chini ya miguu yako brother.
Nisikilize mdogo wangu.
Kaka nisikize mimi.
Sasa haina haja kukaa chini ya miguu yangu mimi ni.
Kaka niangalie mwenzako, mimi familia yangu inanitegemea. Nakuomba kaka
Ila wewe ndio umefanya
Ah, sasa na msipigane,
Wewe ndo sababu.
imekuwa hivyo bana.
msipigane. Ah ah. Acheni upumbavu huo. Masuala ya kupigana pigana mimi basi sitaki. Sije nikawatimua na mimi mwenyewe vile vile. Tulieni. Sawa. Wewe alikuwa mchumba wako. Tukikupa unaweza kuishi naye hapa da.
Brother, capacity hela yote niliyokuwa nayo imeisha.
Ndio wangu ushalala na mke wa mjomba wako. Hivyo nafikiri mjomba wako atakutazama kwa jicho gani pale? Kijijini kwenu wapi kwanza?
Brother, kwetu si Bukoba. Siku nne unakaa kwenye gari hadi unavimba miguu brother. Nakuomba unisamehe, maisha ya ndani nimeyazoea.
Mdogo wangu wa Bukoba lakini mjanja mjanja sana. Ah! Mjanja mjanja sana mdogo wangu. Hebu nisikilize. Mimi wao tunawafanyeje mwanangu, tuwarudishe nyumbani kwao pale au tunawafanyeje? Sababu tayari situation ishakuwa ngumu ujue. Kule mama ndo tayari kashakuwa haeleweki. Brother, ah! Wewe una ndugu hapa da? Una ndugu?
Na kuna mama mdogo wangu yupo Kawe.
Nani?
Mama mdogo Kawe.
Yuko wapi? Kawe. Kawe sehemu gani?
Kawe mwisho.
Kawe mwisho. Ah. Mimi na ndugu zangu Kawe huko. Sijakaa na wewe ndugu yangu, wewe mpigie simu maana nimpigie hapa. Mpigie simu, huwezi ukaenda kule tena wewe. Yaani bora hata nimrudishe huyu. Akaendelea kukaa na gume gume lake. Andika namba hapo. Si unaijua namba yake?
Ndio.
Andika namba tumpigie. Yaani ikiwezekana huyu tumpe nauli aende Kawe tu. Yaani huyu bwana tumtie nauli aende Kawe. Alafu huyu sasa. Wewe una ndugu mwingine da hapa?
Mimi bandara sina ndugu.
Hebu ngoja nitampigia mshikaji nijue tunakufanyaje. Ah.
Alo mama mdogo.
Halo? Sister. Halo? Bwana wewe ndo mama yake mdogo nani? Unaitwa nani?
Lei.
Mama yake mdogo Lei wewe. Wewe ndo mama yake mdogo na Lei anayefanya kazi Magomeni, Lei.
Halo? Ngoja. Da, ngoja nimpigie tena ise. Ngoja nimpigie tena. Ah, ngoja tumpigie tena. Makelele. Halo?
Halo?
Samani, wewe ndo mama yake mdogo Lei anayefanya kazi Magomeni huko?
Mimi kuna nini?
Sasa kuna changamoto imetokea huku nyumbani hapa anapofanya kazi. Lei niko naye hapa.
Changamoto gani tena? Mbona nataka kunipa pressure saa hizi jamani?
So kama kuna jambo kubwa sana lakini kuna changamoto kidogo imetokea. Sasa tunaona mambo asije akawa mengi, tunaomba ni kwa kuanzia sasa hivi kwanza haje nyumbani kwako hapo, ukae naye kwanza hapo hata siku mbili tatu, kipindi sisi tuna solve jambo la huko, likiisha anaweza akarudi tena huko kazini. Huyu hapa, ongea naye. Huyu hapa.
Mama mdogo.
Marahaba, vipi?
Poa, naendeleaje?
Naendelea vizuri. Mbona unaongea hivyo vipi? Kuna nini?
Nitakwambia.
Utaniambia kuna nini kimetokea, niambie. Unaumwa au kuna nini?
Hamna, nitakwambia nikifika.
Mbona mnataka kutia pressure saa hizi jamani? Najua lote hili.
Basi sawa, umesikia? Mimi ngoja nimtafutie usafiri hapa, nimtafutie usafiri hapa aje huko.
Ah, sawa.
Utazungumza naye.
Nyumbani atanikuta.
Ah, haina shida, haina shida.
Ah.
Wewe uende kwa mamako mdogo na usije ukageuza pale kwenye ile nyumba. Sawa? Bila mimi kukwambia urudi, sawa? Yaani usije ukarudi kabisa. Ya ukuta jambo la ukuta tena sitakuwa tuhusiki. Hapo ukitoka hata nguo zako mimi ndo nitakuletea, sawa? Jambo lishakuwa gumu. Wewe ngoja nimpigie mshikaji nijue unaenda wapi, sawa?
Nitakushukuru sana bro.
Na umezingua sana mdogo wangu. Do. Ah, hii changamoto ya. Hebu mtu mshughulikie huyu kwanza aondoke huyu. Alafu tujue tunafanyaje sasa. Hii ndo shughuli nyingine mpya. Tunamalizana swala la basi, tunakutana na hili. Sasa hili bwana zaidi hata la basi, hili ndo nani ndo kubwa kuliko. Ah! Alafu juzi Abasi kanipigia anasema anataka kuimba tumsupport. Jamani. Oya funja hizi. Da, wewe tukatafutie usafiri. Funja kwanza.
Wewe vipi wewe?
Tulia basi.
Njoo
Mbona kwa mshali hivyo? Si tu mtu amekuja
Niache mwanamke ana jeuri, ananionyesha ni weupe. Weupe mimi nimezaliwa mweupe usinizoee. Yaani mimi nakwambia sio ya mkorogo kama ya kwako
Unataka kunifanya nini? Unataka kunifanya nini? Unataka kunifanya nini?